الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kufaulu kwetu hapa duniani na akhira ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa duniani kwa muda mchache na tuko kwenye mtihani, tunaangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tunaangaliwa nani atakayefanya amali mzuri na nani atakayefanya amali mbaya. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha ndia. Mwenye kufuata atakuwa amefaulu, mwenye kukataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuata njia za shetani, huyo atakuwa ndiye amefeli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, wote umati wangu. Nimetoa mfano, nimesema ni kama kwamba twasafiri kwenda Nairobi, tunapatiwa dereva, tunaambia mfuateni huyu, mukimfuata safari moja kwa moja, ana experience, anajua njia, anajua kila kitu, fuateni tu huyu, mutafika salama. Sasa ikiwa sisi kwenye kumfuata mara tunachukua njia nyingine, mara tunakwenda hivi, sasa ukipotea, ukivamiwa, wewe ndio sababu. Umeonyeshwa mfuate huyu, atakupeleka, anazijua njia, anajua wapi ni kubaya, hapiti. Sasa sisi ikiwa wewe utajifuata nafsi yako na hawa ya nafsi yako, umfuate shetani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa wenye kukataa. Wenye kukataa nani? Njia ni hiyo, wewe umekataa, ukachukua left, ukachukua right. Akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Hasa tuishi hapa duniani ya ahbabu fillah, dunia ni mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala utaona balaa mbali mbali kwenye hii ni dunia. Leo umaskini, kesho ni tajiri. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas. Pesa unazo leo si zenye kudumu, mara utaona pap zimekwenda. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa umaskini, mara huyo unayomdharau, unayomwona ni mjinga, ni maskini, maana utaona Allah subhanahu wa ta'ala amemuinua. Leo utaona una afya, mambo yanaenda vizuri, ni kijana una nguvu, kesho utakuwa mtu mzima, kutembea inakuwa ni tabu. Sasa siku moja afya, mara nyingine ni maradhi. Mara nyingine utajiona una cheo, wewe ni cheo fulani unacho, mara Allah subhanahu wa ta'ala amekupokonya. Usrun wa yusrun, mara utaona mambo yaenda vizuri, mara utaona umebaniwa, utaona uko kwenye dhiki na shida na matatizo. Hiyo ni dunia. Allah subhanahu wa ta'ala hataki nyoyo zetu zifungane na dunia. Mambo hayaendi tu kwa vizuri, ukaona wengine ufikiria kwamba mimi nikiwa ni tajiri mambo yangu yote yatakwenda vizuri. Si pesa, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anakupa pesa, mara nyingine anakunyima afya. Amekupa pesa, atakunyima usingizi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutuonyesha kwamba hapa sipo kwenu, kweli ni akhira. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo bora.
Akhira ndiyo kila kitu ambacho unacho. Ikiwa ni tajiri ni milele, ikiwa una daraja kubwa hutoteremsha tena, khalas, ni mara moja tu. Uko na afya ni milele, uko na uhai ni milele. Sasa lakini hapa ndiyo dunia ni kama mawimbi, ni kama bahari, mawimbi, mara bahari iko mzuri, mara inabadilika. Sasa hapa ndiyo mitihani, na mara nyingine tunabanika shida na matatizo, ndio utampata mwanadamu alivyobanika sana, mpaka wengine hutamani kufa, mpaka wengine hujiua kwa sababu wamebanwa sana na dhiki za dunia. Nazo ni mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa amekukundulia ni mtihani, ikiwa amekubania ni mtihani. Si kwamba yule alokunduliwa dunia ni alama kwamba yuwapendwa sana na Allah, na si kwamba yule aliyobaniwa ni alama kwamba yuachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qarun alikuwa ni tajiri mkubwa sana, lakini amemalizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefika daraja ya umaskini sana, lakini si kwamba anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ada ya mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye suratul Fajr, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Mwanadamu Allah akimpa, akimkundulia, mambo yakienda vizuri, si unaona anavyonipenda Allah subhanahu wa ta'ala, mambo huenda tu. Wewe mara nyingine hata kama usali, wewe hata kama ni mkorofi hupewa. Kuna wangapi hata ni makafiri wakubwa Allah anawapa. Sasa lakini huyo mwanadamu huona ni alama kwamba mimi ninapendwa. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana, akajaribiwa tena akabaniwa baniwa riziki zake. Mimi mbona shida zaniandama mimi tu, mimi nimefanya nini? Mbona Mungu nimemkosea nini? Si kwamba yakuchukia, yatakana wakati huyo unajaribiwa na Allah subhanahu wa ta'ala uwe na subra. Hasa ya alahbabu fillah, ukibanwa na shida, umaskini, dhiki, tabu, maradhi, yote hakuna mwenye kuondoa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwa mganga, nenda kwa daktari, nenda kwa yoyote. Mara ngapi utapata daktari na madawa yote na mamashini yote, atakwambia I am sorry, mpelekeni nyumbani, sisi tunaona tumeshindwa. Utapelekwa nyumbani. Si kwamba hawana, si hii ni kansa, ina madawa, ina kila kitu, utaambiwa tu haya mambo mengine sasa nenda pelekeni msomeeni Qur'an. Sasa lakini mwenye kuondoa shida na matatizo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwenye kuleta umaskini ni yeye, mwenye kuleta utajiri ni yeye, mwenye kuleta afya, mwenye kuleta maradhi, mpaka wewe kucheka kwako, huwa adhaka wa abka, huwa amata wa ahya, mwenye kukupa uhai, mwenye kufisha, mwenye kuteka sababu ya wewe kukundulia mambo yako ukateka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna asbab ambazo zatupeleka kutatuliwa shida zetu na matatizo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala, tukija kubanwa na shida na matatizo na maisha, basi kuna sababu kadhaa Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea za kupitia upate kukunduliwa mambo yako, zile shida na matatizo yasidumu. Allah subhanahu wa ta'ala, moja ya kwanza kabisa, sababu ya kwanza ya kutatuliwa shida zako kwa haraka ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala humtolea ndia mahali ambapo unaona hakuna ndia, shida zimenibana, nikiangalia hapa shida, nikiangalia hapa shida, naona hakuna pa kutokea. Yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala hukutolea ndia. Tena hapo hapo hiyo aya anasema wayarzuqhu min haythu la yahtasib, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku kwa njia, mbinu, mahali ambapo ulikuwa hudhanii kabisa, atakutolea wewe. Muhimu shikana na Allah. Najua huyu ni mtihani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kaa vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, atakutolea njia kwenye hizo shida zako na matatizo yako.
Tena kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala mambo yake humsahilishia, huwa ni yeye amechukua kontroli Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utaona shida kwenye watoto atakutatulia, shida kwenye kazi atakutatulia, una shida na mke wako atakutatulia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yaj'al lahu min amrihi yusra, yeye akasema mimi nitakusahilishia hayo mambo yako. Ni kwenye kazi, hupati kazi, shikana tu na Allah subhanahu wa ta'ala, mwachie tu mambo Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kwamba ni mtihani tu, unahesabu siku tu, si kwamba uko hapa milele. Hakuna shida zitakazobakia milele. Uzuri wa dunia, shida za leo, kesho Allah subhanahu wa ta'ala anazitatua. Inna ma'al usri yusra. Ama ujiambie kabisa, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah subhanahu wa ta'ala baada misiba, baada shida, baada matatizo ataleta faraj. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Sio ni nimebanika ita continue like that, haiwezi. Allah subhanahu wa ta'ala, ada ya dunia Allah subhanahu wa ta'ala ni mitihani. Siku hukupa, hukupokonya, amekupa umaskini atakuondolea kuletea utajiri, atakupa afya, utaona afya imechukuliwa, atakupa watoto, watoto watachukuliwa, amekupa mke, mke watachukuliwa, amekupa uhai, uhai utachukuliwa. Twataka kuelezwa ewe mwanadamu kwamba maisha ya kweli ya kupenda na ya kujiandaa ni ya akhira, si ya hapa. Hapa ukapenda kiasi gani, kulluna rahilun. Jenga hiyo nyumba yako mzuri, jenga mali yako mengi, utaona wangapi, alafu unakwenda tu kaburini, unakwenda tu wewe kama wenzako tu, yule bilionea na yule maskini kabisa watapelekwa pale sawa sawa kabisa. Sasa muhimu, jambo la kwanza kabisa, ukibanwa na dunia aliyotuumba akasema rejea kwangu, sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, baada mishiba, shida, matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra, humfanyia sahali. Bora wewe mambo yako shikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishabanika na mambo ya dunia, mke yakusumbua, watoto wakusumbua, kazi za kusumbua hupati, pesa huna, biashara haiendi, shikana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe aliyo promise Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yaj'alu Allahu min amrihi yusra. Ya pili, ayuha alhababu fillah, sababu ya pili ya kupitia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kututatulia shida zetu kwa haraka ni at-tawakkulu ala Allah, kumtawakkal Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anasema mwenye kwamba amenitegemeza mimi mambo yake, basi huyo mimi nitamtosheleza. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwenye kumtawakkal ala Allah, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ni mwenye kumtoshea kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia yeye njia. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau annakum tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau nyinyi kwenye nyoyo zenu mkamtawakkal ala Allah haki anavyopasa kutawakaliwa, basi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angewaruzuku vile anavyomruzuku kindege. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taghdu khimasan wa taruhu bitana, kindege hakina digrii, hakimjui mtu, hakina duka, hakina maarifa, chatoka tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asubuhi yatoka tu, yuamtawakkal ala Allah, yatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taghdu khimasan, anakwenda asubuhi maskini ana njaa, shida, matatizo, wataruhu bitana, anarudi ameshiba, na tena yamletea mpaka mtoto wake na akamshibisha. Hasa wewe una degree, una maarifa, una lugha tano wazizungumza, una duka, una watu unawajua, una kila kitu, wababaishwa na nini? Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-Razzaq, mwenye kutoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sisi sahi duniani almost 9 billion people, almost 9 billion wanadamu, hebu hisabu wanyama wako kiasi gani? Huko baharini kuna mabilioni mangapi?
Huku wanyama wa bara ni mabilioni mangapi, na kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala hutupa lunch, hutupa breakfast, hutupa usiku, hutupa sapa, hutupa na mengine yote. Kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala mkosei, kila mmoja. Watairu fi jawi samai birizqihi, kindege hicho kwenye juu Allah subhanahu wa ta'ala yakijua. Walhutu tahta almai la yansahu, huyo papa hicho kisamaki kidogo Allah subhanahu wa ta'ala, kibakteria Allah subhanahu wa ta'ala akisahau. Twababaishwa na nini? Hasa la pili, tukiona mambo yametulemea, muhimu ni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako mtegemeze Allah subhanahu wa ta'ala. Dua muhimu aliyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapobanika na shida, matatizo, dhiki ya maisha, mke yokusumbua, watoto, kazi haiendi, kimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpata moja kwenye masahaba zake msikitini. Saa si watu wanapatikana msikitini saa kama hizo, akamwambia mbona shida nini? Saa hizi wa watu wanatafuta maisha, ama kwenda kula ama kufanya, mbona uko hapa? Akamwambia, ya Rasulullah, nimebanika sana na madeni, sina hata namna ya kupumua. Akamwambia, nisikufundishe dua, lau ukawa unaiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia na atakulipia. Hasa akamwambia, naam ya Rasulullah, niambie na mimi. Akamwambia, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Hii ni dua. Akamwambia, wewe soma hii ni dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan, naomba Mola, kuomba wewe Mola wangu hizi huzni, shida, hizi stress zinazonibana mimi. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan, a'udhu bika min al'ajzi wal kasal, kutoweza, uvivu uvivu, niko niko na kila kitu. Na mwisho akawa ni ya deni, wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal, naomba kwako mimi ya Allah, najilinda kwako kushindwa na kubanika na madeni. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume wa sala akampa hiyo dua, huyo sahaba akawa ameisoma. Siku nyingine akimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam alhali ana furaha, akamwambia, ya Rasulullah, dua imenisaidia sana, Allah subhanahu wa ta'ala amenilipia madeni yangu. Tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala mambo yetu, tumtegemeze Allah subhanahu wa ta'ala. Lingine ya alahbabu fillah, tukibanika, tukiona tuna shida, tuna dhiki ya maisha, watoto nyumbani, nje, kazi haziendi, kathratul istighfar, fanya istighfari kwa wingi. Mwanzo tutubie. Ukiona mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amekunyima neema, mara nyingine ni kwa sababu ya dhambi unayoifanya. Ukitubia, ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huleta neema zake. Allah subhanahu wa ta'ala, neema za fukuzwa na madhambi. Ukiwa una neema, una afya, nenda ukazini, kafanye tu, utafanya zina kidogo, pap, utapata AIDS. Ukiwa una afya, nenda ukachukue tu madrugs kidogo, pap, utajiona kwamba umeteleza, umekuwa drug addict, unakuwa uko nini nje. Ni hivyo hasa maasi inafukuza zile neema. Hasa ni muhimu kwamba tufanye istighfar kwa wingi, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, tujirakibishe kwa Mola wetu mwenye kutoa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo, na yeye akasema kwamba mimi inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marra wa atubu ilayhi 100 marra, kwa siku mara 100 mimi nafanya istighfar. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala pia amemwamrisha, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ameamrishwa Mtume wa sallam, nasi tumeamrishwa tufanye istighfar kwa wingi. Mmoja alikwenda kwa mwanachuoni Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, akamwambia mimi nina shida, kazi, biashara haziendi. Akamwambia fanya istighfari kwa wingi, astaghfirullah alazim atubu ilayhi, astaghfirullah alazim atubu, astaghfirullah, astaghfirullah kwa wingi. Mwingine akaja akamwambia ukamwe, shida, wanyama wanakufa, watoto wanakufa, mvua hakuna. Akamwambia fanya istighfari kwa wingi. Wa pili huyo.
Mwingine akaja akamwambia, mimi natamani na mimi nipate mtoto, naomba muda mrefu Allah subhanahu wa ta'ala hakunipa na mimi mtoto. Akamwambia fanya istighfari kwa wingi. Mmoja kwenye wanafunzi wake akamwambia, shekhe, ni vipi yule mwenye kutaka mvua istighfari, yule mwenye kwamba ameharibikiwa na kazi, biashara haziendi mambo, istighfari, mwenye kutaka watoto istighfari. Ni vipi? Mbona ni kama yule daktari, ukiwa naumwa na macho paracetamol, tumbo paracetamol, kichwa paracetamol, mguu paracetamol, kila kitu yeye hukupa tu paracetamol. Hasa huyu akamwambia, si mimi nilotoa hiyo dawa, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Nuh aliwaambia watu wake, Allah subhanahu wa ta'ala sema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, fanyeni istighfari kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala atawamiminia mvua kupitia istighfari. Ndio tunapopatikana na shida na matatizo kama nini, kila kitu huwa dua ulistisqa, ni kuomba msamaha, kufanya istighfari kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala analeta mvua. Akasema wayumdidkum biamwalin, kifanya istighfari kwa wingi atawamiminia, atawafungulia biashara itakwenda, mambo yatafunguka, mali atawapa Allah subhanahu wa ta'ala, istighfari kwa wingi. Wabanina, atawapa watoto. Una shida, una matatizo upati, fanya istighfari kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala atakukundulia akupe. Lingine ya ahbabu fillah, sababu kubwa za kukunduliwa shida zetu, matatizo yetu na dunia tunayoishi, asokuwa na mengi na machache. Wengine wako hapa na maumivu, kuna mwingine ameshindwa kulala, kuna mwingine anashindwa na bili, kuna mwingine na mengine na mengine. Shida kila mmoja, kila mahali, Waislamu dunia mzima, ndugu zetu huko, kuna wengine wanakunywa maji ya chumvi, kuna wengine wanakula paka huko Falastini, wanakula punda wengine. Shida zilivyobana watu Waislamu dunia mzima, hasa kule kwamba shida zako individually wewe uondolewe, za nyumba yako ziondolewe, za mji wako ziondolewe, za dunia mzima ziondolewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kathratu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, tufanyeni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu arda, sahabiyun jalil, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nakuswalia sana, nipe kiwango ambacho utapenda nikusalie. Nikusalie robo ya wakati wangu, siku yangu nigawanye mahali panne, robo niwe nikusalia wewe. Akamwambia robo ni nyingi, lakini ukizidisha itakusaidia wewe zaidi. Akamwambia ya Rasulullah, nigawanye nusu ya wakati wangu nikusalie wewe. Akamwambia nusu ni nyingi, lakini ukizidisha itakusaidia wewe. Si kwamba tukimsalia Mtume tumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwajisaidia sisi. Akamwambia ya Rasulullah, 2/3 of my time nikusalie wewe. Akamwambia hiyo ni nyingi, lakini ukizidisha ni mzuri kwako wewe. Akamwambia ya Rasulullah, wakati wangu wote mimi nitautumia nikusalie wewe. Akamwambia basi ukifanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan tukfa hammak, Allah subhanahu wa ta'ala shida zako, matatizo yako atakuondolea. Una shida na mke wako, salie Mtume kwa wingi. Una shida na biashara yako, salie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Maana anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo stresi zako, hamu zako zote atakuondolea. Una shida na watoto wako, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Si mimi naosema. Una shida na matatizo kwenye biashara zako, shida zetu, mji wetu, nyumbani, kila kitu, tumsalie Mtume wa sallam. Anasema idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbak, na madhambi yako, una madhambi mengi, unajiona umefanya mengi ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, fanya istighfari kwa wingi, salie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala atakukundulia kwa haraka. Sasa moja kwenye sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuondolea shida miji yetu, kwa ndugu zetu Waislamu, kwenye maisha yako, nyumbani kwako, kurakibishia wewe mke wako, watoto wako, tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufanye istighfari kwa wingi, tutaona maajabu. Haya ni maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Stress zinaletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, dawa anayonayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hasemi kwa akili zake, Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anaambia Allah subhanahu wa ta'ala, waambie wakusalie kwa wingi. Yeye mwenyewe, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. So guidance ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiwango cha kumsalia ni kwamba wakati wako wote wewe fanya kwamba wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, madhambi utasamehewa, shida zako utatatuliwa. Lingine ya ahbabu fillah, muhimu tukitaka Allah subhanahu wa ta'ala tutatulie shida zetu, dhiki zetu, maradhi yetu, ni kwamba tusaidie wenzetu wenye haja. Mtu ana dhiki, ana matatizo, ana shida, msaidie, kumbe wajisaidia wewe. Hiyo sadaka, Mtume wa sallam anasema dawu mardakum bisadaqat. Una mgonjwa wako taabani, daktari akwambia hivi na hivi, toa sadaka kwa wingi, kwamba kwa nia Allah subhanahu wa ta'ala mpe shifa. Aliyoleta maradhi ni Allah, mwenye kuondoa ni Allah. Huyo daktari akimpa mwezi moja kuishi, utaona mara nyingine daktari ankufa yeye, huyu baada ya miaka 10 yuko bado. Kwa nini sisi hufa kwa wakati wetu, si kwa maradhi? Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Si kwamba daktari wanasema maskini, we can prolong your life, we can save your life, tutaweza kuextend maisha yako. Wallahi hakuna. Alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wataweza kuprolong hiyo not suffering, uwe unayo maradhi lakini yale maumivu kidogo wakupunguzie, usingizi wakusaidie upate kulala vizuri, shida na matatizo zisikupate, pain na nini. Lakini ati umeandikiwa wewe kutakufa tarehe 10, kuna daktari hapa ataweza kukupeleka mpaka tarehe 20, ni mrongo, ange extend yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anapeleka. Lakini yako mambo Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume wa sala anasema hututulia baraka kwenye umri wetu akitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala ufanya. Sasa jambo muhimu hiyo alahbabu fillah, wala tusemi kwamba madaktari wanafanya kazi mzuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala allama al-insana ma lam ya'lam, na Mtume wa sala anasema hakuna maradhi Mola ameleta ila ameleta dawa. Allah subhanahu wa ta'ala ametutolea madaktari wangapi, hatulali, tuna shida, tuna matatizo, tuna nini, tukienda alhamdulillah kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hutupa shifa. Sasa jambo muhimu tukitaka kusaidika, kutatuliwa shida zetu, dhiki zetu, ni kwamba nasi tusaidie wenzetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, akasema man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumtoa kwenye shida ndugu yake mu'min, ana shida, ana dhiki, ana matatizo, ukawa mwenye kumsaidia wewe, ameshindwa na bili ya hospitali, ameshindwa na fee, ameshindwa na jambo fulani, hana chakula, ukaenda ukamsaidia huyo ndugu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabil akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala naye hukufungulia dhiki za dunia na shida za dunia na akhira pia, kwa kule kuwasaidia wenzako. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman. Wewe ukawa na rahma, ukawa unawaangalia ndugu zako, ndugu yako Muislamu ana shida, ana matatizo, ukamwangalia ukamsaidia, Arrahman atakusaidia. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Turehemu watu maskini wenye shida, dhiki, matatizo, utarehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kutoa kumpa maskini, wewe na yule maskini ujue kabisa ni yule maskini anakufanyia favor. Wewe utampa pesa mbili hapa za dunia, wewe unalipwa akhira. Hizi utaziwacha hapa, huyo yokusaidia hizo pesa akupelekee kwenye akaunti ya akhira. Hiyo kusaidia ndiyo masahaba na watu wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkono wa juu na wa chini, wa juu ndio una baraka, alyadul ulya khairu min alyadi sufla. Lakini wao walikuwa wakipeleka hivi, huyo maskini achukue yeye mkono wake uwe ni bora, kwa sababu yuanipa za akhira mimi.
Nikimpa maskini na shida zangu, mtu wangu mgonjwa, mimi kwa sababu ya huyo maskini huyo apewa afya. Tusiwe tunawadharau, ndio huwatukana, huwa nini, mjinga wewe, kazi ni kuomba, kazi ni hivi. Amma saila fala tanhar. Allah subhanahu wa ta'ala asema huyo mwenye kuomba ikiwa huwezi kumpa, akasema qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Kule kumpa maneno mazuri ni bora zaidi kuliko kumpa maneno ambayo pesa umempa lakini ukawa unamtukana, haya nimekupa hivi, wewe basi kazi kuomba, nenda kama. Maneno mazuri tu inshallah, ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia na hivyo maneno mazuri. Lingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Mwenzako ana deni, mwenzako ana shida, mwenzako ana matatizo, ukaenda ukamsaidia, promise ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mtume wa sallam akasema yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia mambo yako sahali hapa duniani na akhera. Ukamsaidia ndugu yako ana shida, matatizo, mara utaona mambo nyumbani yamekwenda vizuri, mara utaona kazi zimekwenda vizuri, mara watoto Allah subhanahu wa ta'ala hata uelewi ni kwamba wewe umefanya na Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia fadhila na ihsani. Lingine, tukibanwa na shida na matatizo, khutba yetu ndio leo inshallah taala, vipi tutajisaidia? Atawassulu ila Allah bil a'mali salihah, amali zako mzuri unazozifanya, pitia amali hizo, Allah subhanahu wa ta'ala akukundulie shida zako. Ndiyo wale waliokuwa wamekwenda, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakati wa Banu Israil watu watatu wamefuatana kwenye kutembea, wakaingia kwenye pango, mara likafinikika, wako hapo ndani, hawana simu, hakuna anayewajua, hakuna njia, hapo ni kifo tu. Wakatawassal na zile amali zao mzuri. Mmoja akasema, ya Rabbi, mimi lakuwa na mzazi wangu. Angalia ile birrul walidaini inavyokusaidia kwenye shida na matatizo. Waweza mlilia Allah, mimi matendo mazuri nayofanyia mzazi wangu, ya Allah, leo na mimi ni rehemu, atakurehemu. Huyo akamlilia Allah, mimi ya Rabbi nilikuwa na wazazi wangu, nilikuwa nikiwanyisha maziwa, leo nimekwenda nikawapata wamelala na watoto wangu wanatamani hayo maziwa, nikasimama hapo mpaka kwa mke wa asubuhi, nimewapa wamefurahi. Ikiwa jambo hilo limekufurahisha wewe, ewe Mola wangu, leo tuko kwenye shida, tusaidie. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, huwa tolea njia. Allah subhanahu wa ta'ala, lile jabali likachukua oda kwa Allah likafunguka, na kufunguka kiasi hawawezi kutoka. Kuna wawili wengine ni watatu, mwingine akawa ya Rabbi, kulikuwa moja kwenye familia yangu mwanamke nilikuwa nikimtamani sana, nimepata njia na mbinu kuzini na yeye, akaniambia muogope Allah subhanahu wa ta'ala, nimewacha kwa kukuogopa wewe ya Allah, naomba ikiwa jambo hilo limekuridhisha, tuko kwenye shida na matatizo, tutatulia ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala tena akaondoa tena, bado hawawezi. Watatu naye akamwambia ni wewe sasa, akasema ya Rabbi, nilikuwa na mtu amenifanyia kazi, wakati wa kumlipa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hichi kisa, wakati wa kumlipa naenda kumlipa, akasema haya malipo kidogo siyataki, akawacha. Nikaenda nikanunua wanyama mbuzi na nini, nikachukua nikawalea, wakawa shamba mzima imejaa. Baadhi ya muda amekuja, dhiki zimembana, nipe basi ile pesa zangu. Akamwambia ona hizi mbuzi zote hizi zote ni zako, chukua. Akamwambia siku zile wewe kidogo ulikuwa hutaki kuniongezea, leo wanifanyia maskhara wewe. Akamwambia ni zako, chukua zote. Akazichukua zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu amesema ya Rabbi, tuko kwenye dhiki na shida, ikiwa jambo kama hilo limekuridhisha, tusaidie na sisi tutoke kwenye shida hizi. Allah subhanahu wa ta'ala akafungua, wakatoka wote, wakatoka hai. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mahali ona hakuna njia, mbele yako ni kifo tu, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala hukutolea njia. Akhiran ayuha alahbabu fillah, ni kwamba ataarufu ala Allah fi raha, wakati tuko sawa, mambo yaenda vizuri tu, tunaendelea kumwomba Allah. Si kwamba pale unapokuwa na shida tu ndio mkimbilia Allah.
Kila mara uendelee uswali, ni tajiri ni maskini, mambo yaenda hayaendi, endelea tu. Nawe ukiwa na shida na matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala hakusahau siku za shida na matatizo. Pia swala zetu ni sababu kubwa za kunusuriwa. Tukiwa tuna shida, tuna dhiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na huzni, ana dhiki, ana shida, akikimbilia kwenye sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, arihna biha ya Bilal, shida zimetubana, tufurahishe, tuingize kwenye sala tupumzike. Akifurahi kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sala ndio Mtume Allah subhanahu wa ta'ala asema wasta'inu bisabri was-sala, sabri na sala mupitie, ndiyo mkitaka nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiran ni kwamba subra, ndugu yangu, ukiwa umepata mtihani watoka kwa Allah, hakuna mwenye kuondoa isipokuwa Allah. Usikimbie kwa mganga ukaongeza shida juu ya shida. We mwenyewe una shida, una dhiki, ukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya ushirikina. Fanya subra, ni mtihani, ni hapa siku mbili tatu, na ukafanya subra, malipo yake ni makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa mwenye kuwa ana subra, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na alafu ukibanwa, ukiwa na dhiki, amka usiku, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala aloleta. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Na tena anatuuliza, amman yujibu al-muttarra idha da'a, nani mwenye kumjibu? Nani mwenye kumwondolea dhiki, shida, matatizo yakija? Nani ambaye ana uwezo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ud'uni astajib lakum, amesema niombeni. Sasa tukiwa tumebanwa na dhiki na shida na matatizo, na dunia ni hivyo, maradhi, dhiki, shida, kufa, zote tuwe tu tumefungana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala turehemu hapa duniani na akhira, tusiondoke hapa duniani illa Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na sisi. Kuna ndugu zetu huko wanaokufa, Allah subhanahu wa ta'ala anusuru, Allah subhanahu wa ta'ala waliokufa awataqabbal min ash-shuhada, na wale wagonjwa Allah subhanahu wa ta'ala wasahilishie inshallah ta'ala, awape nusra na ushindi inshallah ta'ala. Waliokuwa ni wagonjwa wamekuja hapa wenye haja zao mbalimbali, Allah subhanahu wa ta'ala tujua atusahilishie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.